Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, anwani yangu katika mazungumzo yangu ya leo yatatokana na maudhui haya: Eidul Fitri yaumu ibadatin wa shukri. Eid ya Fitri ni siku ya ibada na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimeamua kuyaleta maudhui haya? Kwa sababu leo ndiyo siku ambayo tunahitimisha ibada kongwe, ibada ya saumu kama alivyotutaka Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na kesho biaunillahi Ta'ala wa quwwatihi itakuwa ndiyo siku ya Eidul Fitri. Kwa lazima tuwajuze watazamaji na Waislamu kwa ujumla ya kwamba Eidul Fitri yaumu ibadatin wa shukri. Eid ya Fitri ni siku ya kufanya ibada na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wana kitu wanachokiita vunja jungu. Unajua ni nini maana ya kuvunja jungu? Vunja jungu, watu wanahitimisha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wanatambua watajiziwilia na maasi mwezi mzima, ndio maana wanaita vunja jungu. Lakini pia mwezi wa Ramadhani unapomalizika, watu wengi huwa wanakamia kufanya maasi, wakisahau kwamba siku ya Eid al-Fitri ni siku ya ibada na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni siku ambayo Muislamu anatakiwa kufanya yale yaliyohalalishwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala na kujiepusha na yale yote yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwe ndio mwendelezo wake katika maisha yake yote kwa ujumla. Ndugu mtazamaji, yaati Eidul Fitri baada taadiyati almuslimin lirukni min arkani alislam. Eid al-Fitri inakuja baada ya Waislamu kuwa wametekeleza nguzo moja miongoni mwa nguzo za Uislamu, wa huwa saumu shahri Ramadhani, na nguzo yenyewe ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayakunu lahum min babi shukri llahi ta'ala, basi kwa kule kukamilisha kwao funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile siku ya Eid inakuwa kwao ni moja katika milango ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wanamshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala? Biitimamihim wa i'anatihim ala siyamihim, kwa kule kukamilisha kwao funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa kile kitendo cha Allah Tabaraka wa Ta'ala kuwasaidia na kuwapa taufiki kuweza kutekeleza ibada ya funga, jambo ambalo wengi hatufahamu kwamba kile kitendo cha sisi kuwafikishwa kutimiza ibada ya saumu, kile kitendo cha Allah Tabaraka wa Taala kutupa msaada tukakamilisha ibada ya funga, Ni jambo ambalo linahitajika kwetu sisi kuonyesha shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasharaa Allahu Ta'ala lahum fi yaumihi adau salati al-Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka sheria kwa waja wake katika siku ya Eid kutekeleza swala ya Eid. Wa ziyarati baina almuslimin, na kutembeleana Waislamu wao kwa wao, kama shuria lahum taadiyati ibadati zakati alfitri, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesharaisha kwao kutekeleza ibada ya fitri. Lima fiha min tathhiri saimi min allaghwi, kutokana na kile kilichomo ndani ya zakatul fitri miongoni mwa kumsafisha yule mfungaji kutokana na mambo ya kipuuzi. Huenda mfungaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alipokuwa katikati ya funga, huenda alifanya baadhi ya mambo ambayo ni ya kipuuzi yangeweza kuchafua funga yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mwisho wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoa zakatul fitri. Lengo lake ni nini? Tathiru as-saima min al-laghwi, ni kumsafisha yule mfungaji kutokana na mambo ya kipuuzi huenda aliyafanya wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wajabru khilali siyami, lakini vile vile pana kasoro huenda zilijitokeza kwa mfungaji, ikawa ile zakatul fitri ni sababu ya kufuta hizo kasoro. Fayakunu bidhalika tamamul farhi wa husuli al-ajri wa thawabi. Kwa kufanya hivyo mfungaji anakuwa na furaha iliyokamilika, lakini mbali na furaha iliyokamilika anapata malipo na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shukrullahi Ta'ala ala itimami siyami, na kwa kufanya hivyo anakuwa amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitendo cha kukamilisha ile funga yake. Lakini zakatul fitri lengo lake idkhalul farhi, ni kuingiza furaha ala qulubi alfuqarai, kwenye nyoyo za maskini mafukara, walmuhtajina fi yaumi al-Eid, na wale wenye shida wenye kuhitajia katika siku ya Eid. Tunaamini wapo watu ambao hawana uwezo hata wa kusherehekea kwa kupata chakula kilicho kizuri katika siku ya Eid, lakini wapo wengine ambao hawana uwezo wa kuvaa mavazi mazuri katika siku za Eid. Kwa hiyo ni vyema kujipwekesha, kujikaribisha, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwatosheleza wale wenye kuhitajia katika siku ya Eid. Wayusannu lilmuslimina, na imesuniwa kwa Waislamu katika siku ya Eid atawassuu fil mubahati wa tayyibati, kujitanua katika kutekeleza mambo ambayo yamehalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya mambo ya halali na vitu vizuri vizuri vilivyohalalishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa itharu wa idharu alfarahi wa shukri llahi Ta'ala, na kudhihirisha furaha na kudhihirisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunahusiwa sana na tunahimiza sana ndani ya siku ya Eid kumtukuza Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kutoa takbira. Hii ni kuonyesha kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa muwafikisho na kutuwezesha kukamilisha ibada kongwe, ibada ya funga. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kulipa zakatul fitri, lakini pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutekeleza ibada ya sala ya Eid al-Fitri. Na ndio maana narudi pale pale kusema yaumu Eid al-Fitri yaumu ibadatin wa shukri. Siku ya Eid al-Fitri ni siku ya kufanya ibada na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio siku ya wewe Muislamu kufanya maasi. Imelinganishwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid ni kama vile umemuasi siku ile ya Kiyama, watu wamekusanywa katika uwanja wa mahshar. Hii ni kuonyesha kwamba tukio la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tukio zito. Dhambi ya kumwasi Allah siku ya Eid ni dhambi nzito, japokuwa siku zote tunazuiliwa kumwasi Allah Tabaraka wa Taala. Na lengo la sisi kutakiwa kufunga ni funga itutoe huko tuliko, itupeleke katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watizameni salafu salihin, Walikuwa wakiikaribisha Ramadhani miezi 6 kabla, lakini pia walikuwa wakiiaga Ramadhani miezi 6 baadaye. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima walikuwa wanakaribisha Ramadhani na walikuwa wakiiaga Ramadhani, na sisi tunatakiwa tuige mwenendo wa watangulizi wetu waliokuwa wema. Lakini Eid al-Fitri ni sikukuu ambayo inawahusu Waislamu peke yao. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa Waislamu sikukuu mbili, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Idi ya Fitri ambayo ni kesho na Idi al-Adha ambayo hupatikana ndani ya mfungo tatu. Na hii ni kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwaambia Ansar, kana lakum yaumani tal'abuna fihima, nyinyi mlikuwa mnazo siku mbili kabla ya Uislamu ambazo mlikuwa mkisherehekea. Waqad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni akakuleteeni siku mbili ambazo ni bora kuliko hizo mlizokuwa mkizisherehekea nje ya Uislamu. Mtume akaziainisha akasema yaumul fitri wa yaumul adha, ni siku ya Eid al-Fitri na ile siku ya Eid ya kuchinja. Fadalla alhadithu ala adami wujubi lilmuslimin a'yadun ghayruhuma. Wanawazuoni wanasema kwa hadithi hii ikajulisha kutokuwepo kwa Waislamu idi nyinginezo zaidi ya hizi idi mbili alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahuma yartabitani bil ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua akasema hizi idi mbili zinafungamana na ibada, wa bi arkani lislami, na zinafungamana na nguzo za Uislamu. Fa Idul Fitri, ama idi ya fitri, yaati baada siyami shahri Ramadhani, inakuja baada ya kukamilika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana tukasema idi hizi mbili zinafungamana na ibada. Wa Idi al-Adha, na idi ya kuchinja, yaati baada nihayati faridhati al-haji, inakuja baada ya kutekelezeka ile ibada ya hija. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa Waislamu, tunatakiwa tusherehekee pasina kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusherehekee pasina kumuasi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hapo yatakuwa yamekamilika malengo ya sisi kutakiwa kufunga, kama alivyosema Allah, la'allakum tattaqun, nimekufaradhishieni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili mpate kuwa na takwa. Hapo ulipo ihesabu nafsi yako, umefunga Ramadhani ngapi? Kama umri wako ni miaka 45 toka ulivyobaleghe wewe unazo Ramadhani 30. Sasa hizo la'allakum tattaquna umezifanyia nini? Zimekutoa katika maasi, zimekutoa katika ufisadi na kukuleta katika uchamungu. Utakapoihesabu nafsi yako ukijiona kuwa ni bado, basi ifanyie kazi Ramadhani hii. Kesho isiwe ni sababu ya kumwasi Allah Tabaraka wa Taala, iwe ni sababu ya kujiondosha katika maasi na kujikita katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho ni siku ya kutembeleana, kesho ni siku ya kusameheana, kesho ni siku ya kutendeana ihsani, kesho ni siku ya kukaribishana. Lakini ndugu mtazamaji, usisahau kwamba umri ulionao ni rasilimali kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika salafu salihin anasema, inna nasiba al-insani min ad-dunya umruhu, hakika rasilimali kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu katika maisha haya ya dunia ni umri wake. Kwa kama wewe una miaka 45, basi wewe ulitakiwa uitumie rasilimali ya umri wako miaka 30 kuitendea vyema Ramadhani. Tunaambiwa fa in ahsana istighlalahu, ikiwa mwanadamu rasilimali ya umri ataitumia vizuri, bima yanfa'uhu fi dari alqarar, kwa kufanya yale mambo yatakayomnufaisha katika nyumba ya akhira, faqad rabihat tijaratuhu, mwanadamu huyo atakuwa amefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na biashara yake itakuwa imepata faida. Lakini kinyume chake tunaambiwa waman asaa istighlalahu, na yoyote atakayeitumia vibaya rasilimali ya umri, Fil maasi wa sayyiati, kwa kufanya maasi na mambo mabaya, hatta laqiya Allah ta'ala bisu'il khatima, mpaka umri wake ukamalizika akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa amepata mwisho mbaya. Fahuwa minal khasirin, basi mtu huyo ni miongoni mwa watu waliopata hasara kubwa. Ni wangapi walikuwa wanatamani kuidiriki Ramadhani hii ambayo inamalizika leo, lakini kwa utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakuidiriki. Ni wangapi ambao walifanya tathmini na wakamwahidi Mwenyezi Mungu, endapo utatufikisha Ramadhani hii itakuwa ni sababu ya sisi kutubia, lakini kabla ya kuingia Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malakul maut akakabidhi roho zao. Kwa hiyo malengo yao hayakutimia. Mimi na wewe tumejaaliwa fursa ya kuifunga Ramadhani na kesho tunasherehekea Al-Eid. Ramadhani hii iwe ni sababu ya kutupeleka sisi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni sababu ya kuitumia rasilimali ya umri katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kutubia. Tunaambiwa al-aqilu man hasaba nafsahu qabla an yuhasibahu Allah, mwenye akili ni yule ambaye ameihesabu nafsi yake yeye mwenyewe kabla haujafika ule wakati wa kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi, enyi wale mliomwamini Allah, mcheni Allah na angalie mwanadamu ametanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kile kitendo cha wewe kuangalia umetanguliza nini kwa ajili ya kesho ni kuihesabu nafsi yako kabla ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo al-aqilu man hasaba nafsahu, mwenye akili ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake kabla an yuhasibahu Allah, kabla haujafika ule wakati wa kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khafa dhunubahu, na mwenye akili pia ni yule ambaye anayaogopa madhambi yake kabla an yakuna sababa fi hilakihi, kabla madhambi hayajamuangamiza. Madhambi yanaangamiza, na kuangamia kwa madhambi ni kuingia katika naru jahannam, katika moto uliowashwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto ambao hauvumiliki. Ikiwa jua tu hili la Dar es Salaam hapa mtu anashindwa kutahammal, sikwambii moto wa jahannam utakaoingia siku ya Kiyama. Abdullah ibn Mas'udi alikuwa ana kawaida ya kusema almu'minu yara dhunubahu, mu'mini wa kweli ni yule ambaye anayaona madhambi yake, kaannahu qa'idu tahta jabal, ni kama vile mtu ambaye amekaa chini ya mlima na juu ya mlima kuna jiwe legelege, wakati wowote linaweza likaporomoka likamdondokea na ikawa ni sababu ya kumwangamiza. Ndivyo anavyotakiwa muumini wa kweli awe. Anapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajihesabu wakati wowote kifo kinaweza kikamwijia ikawa ni sababu ya kupata mwisho mbaya. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuwe ubadullah, ni waja wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe ubadu Ramadhani, ni watu wa kuiabudu Ramadhani. Yani baada ya Ramadhani kuondoka, basi na sisi tunakuwa hatuna haja ya ibada. Yule aliyokutaka ufanye ibada mwezi wa Ramadhani ndiyo huyo huyo aliyokutaka wewe ufanye ibada hata baada ya Ramadhani kuondoka. Kuna baadhi ya wanawazuoni wamefikia mpaka hadi ya kusema yule anayefanya ibada mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani kuondoka ikawa hataki kufanya ibada, anakuwa amefanya moja miongoni mwa milango ya shirki, kwa sababu huyu atakuwa anaiabudu Ramadhani, atakuwa hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mmoja katika watu wema anasema muumini wa kweli ni yule ambaye anapofanya maasi au anapokuwa katika kile kitendo cha kufanya maasi, anafananisha ni kama vile mtu ambaye ni msafi wa mwili, msafi wa nguo, ameingia kwenye matope. Japokuwa atakuwa kwenye matope, lakini nafsi yake itakuwa pamoja na maji. Sangapi nitatoka mahala hapa nikajisafishe? Ndivyo alivyo muumini wa kweli, anapoteleza basi nafsi yake inakuwa pamoja na toba. Sangapi mimi nitaondoka katika eneo hili ili nipate kutubia, mauti yasije yakanikuta nikiwa katika maasi.
Hivyo ndivyo ambavyo Muislamu wa kweli, Muislamu ambaye funga yake imempeleka katika takwa, ndivyo anavyotakiwa kuishi. Ndugu msikilizaji, kesho tunaingia katika mwezi wa Shawwal na kesho tutatekeleza ibada ya Eid al-Fitri. Tusherehekee kwa misingi ya halali, misingi inayokubaliwa na Qur'ani na Sunna kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi tulipe zakatul fitri, lakini vile vile tujitahidi tuswali swala ya Eid. Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbihi fasalla, ama kwa hakika ametakasika yule aliyetoa zaka na akalitaja jina la Mola wake na akaswali. Kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema ile qad aflaha man tazakka ni yule aliyetoa zakatul fitri, wa dhakara asma rabbihi fasalla ni zile takbira za Eid na ile swala ya Eid. Kwa hiyo tujitahidini sana kabla ya swala ya Eid tutoe zakatul fitri, na baada ya kutoa zakatul fitri tulitaje jina la Allah kwa kutoa takbira, lakini twende katika musalla tuweze kutekeleza swala ya Eid. Lakini kubwa zaidi, kesho kabla ya kwenda katika swala ya Eid tunatakiwa tuftari, ni sunna kuftari. Katika Eid al-Fitri unaftari kwanza ndio unakwenda, lakini Eid al-Adha unakwenda kwanza katika swala, ukirudi ndio unakuja kufutari. Lakini tujitahidi kuvaa mavazi meupe, kwa sababu mavazi meupe hiya libasu lati tulbasu biljam'i al-akbar, ndilo vazi linalovaliwa na kundi la watu wengi. Tazama mahujaji wanapokuwa katika ibada ya hija wanavaa ihramu nyeupe. Tazama maiti wetu tunapowazika, tunawazika kwa sanda ambazo ni nyeupe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Alfarashi almabthuth wanafananisha ni kama vile matandiko yaliyotandazwa meupe, au kalihni almanfushi, zile sufi zilizochambuliwa zikawa zinapeperuka angani, ndiyo vazi ambalo linavaliwa na watu wengi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.